Kwa hiyo gari wakatoroka wakaingia msituni.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu Amnesty International wamewataka viongozi wa jeshi kutoa orodha ya maafisa waliokuwa wakishikilia doria wakati wa maandamano ya Gen-Z Juni na Julai mwaka jana. Kundi hilo pia linataka jeshi na polisi kutoa taarifa yao kuhusiana na uchunguzi wa BBC wa jina Blood Parliament, huku wakiitaka IPOA kuhakikishia Wakenya kuwa maafisa wa polisi na jeshi waliohusika katika mauaji hayo watachukuliwa hatua za kisheria. Amnesty pia inataka Wakenya waliobomolewa nyumba zao na serikali kulipwa fidia.
On the status and the progress of prosecutions currently underway related to the 25th of June protests. We also call on the Kenya Defence Forces to submit a comprehensive report to Parliament. This report has to detail the deployment, the engagement protocols, and overall interventions that were taken during the 2024 protests. We now demand and join several other organizations to demand that the National Police Service and the Kenya Defence Forces act and public state the actions that they are taking with regards to the findings of Blood Parliament, the BBC documentary that identifies two state security officers suspected to have killed Erickson Mutisya, David Chege, and Eric Shieni, among others.